Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya tatu hii, na namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambao ameendelea kutupa. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema ambayo umetupa. Asante kwa sababu ya uzima huu mkamilifu ambao umetupa asubuhi hii ya leo. Wakati huu tunapoenda kutafakari neno lako, tunasihi uwepo wako, tunasihi mkono wako, tunakusihi Bwana uwepo wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, ukaweza kutufundisha na kufunua moyo wako kwenye maisha yetu, ili maisha yetu yakaweze kubadilika na kukupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Siku ya jana na siku ya juzi tulikuwa tukizungumzia kwa habari ya moyo, kutengeneza moyo wako. Nilikuwa nikisema kwamba Mungu anautaka moyo wako. Nikawa nimetangulia na baadhi ya mistari, Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 na mstari wa 10, kwamba moyo huo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mstari wa 10 anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Sasa jana tukazungumzia pia kwamba moyo wa mtu ni kama udongo. Moyo wa mtu ni kama udongo. Mungu anaweza kupanda mbegu yake ndani ya moyo wa mtu. Na nikazungumza mbegu ambazo Mungu anaweza kupanda ndani ya moyo wa mtu, na nikasema pia shetani pia anaweza kupanda mbegu za kwake ndani ya moyo wa mtu na zikaota na zikaleta mavuno. Sasa leo tutaenda kujifunza mambo ya muhimu ya kuyafahamu kuhusu moyo. Tutaenda kujifunza mambo matatu tu, mambo ya muhimu ya kuyafahamu kuhusu moyo. Jambo la kwanza nimeandika, Mungu anautaka moyo wako kabla ya sadaka yako. Mungu anautaka moyo wako kabla ya sadaka yako. Hata kama ingekuwa ni sadaka kubwa kiasi gani, cha kwanza ambacho Mungu anawahi kuangalia sio sadaka, kwa sababu Mungu ana kila kitu. Mungu ndo anatawala dunia, ndo anamiliki dunia, yuko mbinguni anamiliki mbingu, kila kitu anacho. Lakini yeye unapoenda kutoa sadaka, hata kama ingekuwa kubwa kiasi gani, cha kwanza anawahi kuangalia moyo. Anaangalia kitu gani? Anaangalia motive. Motive maana yake ni nia ya kwanza. Baadaye anagundua huyu ametoa kwa moyo kupenda, safi kabisa, anakutakabali. Anaangalia huyu anatoa kwa kujionyesha, sema okay, ameshapata thawabu yake kwa kujionyesha. Kwa hiyo kupata vitu vya kimungu hapo ni ngumu sana. Sasa tuangalie mfano wa watu ambao tunaweza tukajifunza kutoka kwao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3, mstari wa 4 na mstari wa 5. Mwanzo 4, 3, 4, 5 anasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kutakabali ni kukubali, maana yake. Anasema akamtakabali, maana yake akamkubali Habili na sadaka yake, sio sadaka na Habili. Vipaumbele vya Mungu, anautakabali moyo wako kwanza kabla ya sadaka. Mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Akasema Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unapoenda kutoa sadaka mbele za Mungu, unauandaa moyo wako. Ndio maana sadaka huwa inaandaliwa, sio ni muda wa sadaka unasema Hivi kuna kitu hapo. Una check check, una check check check, ndio unapeleka. Sadaka inaandaliwa kwa sababu sadaka inaanza kwenye moyo. Kwa Mungu hana shida sana na vitu unavyotoa, ana shida sana na moyo. Kwa sababu anajua moyo ukiwa mzuri, kutoa wala hata sio shida. That is why Yesu, unakumbuka, aliwahi kutoa mfano. Wakati watu wanatoa sadaka, alikaa kwenye kapu la sadaka akakagua. Anasema kuna mwanamke mjane alitoa senti 2. Akasema, ehe, leo nifanye demonstration hapa. Akachukua akasema huyu ndo ametoa vyote. Alikuwa anaangalia moyo, anasema hawa wengine waliotoa hivi hivi. Hapana. Mungu angalii kiwango, anaangalia kwanza moyo, kwa sababu moyo ukiwa mzuri, kiwango wala. God wants to win your heart first before your sacrifice. Mungu anataka kushinda moyo wako kabla ya unachoweza kutoa, kwa sababu kutoa ni kutoa kwa moyo. Na unapotoa sadaka yako, toa kwanza moyo wako kabla ya sadaka. Mungu anaangalia kwanza moyo uliotoa sadaka kabla ya sadaka yenyewe. Moyo ukiwa mbovu, basi sadaka inakuwa ni kama haina maana mbele za Mungu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 anasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Hajasema kiwango gani cha sadaka. Unaweza ukawa umetoa fedha zote ulizonazo unapeleka sadaka mbele za Mungu. Anasema huku ukakumbuka kwa ndugu yako ana neno na wewe, maana yake moyo wako na yule ndugu haujawa vizuri, mna ugomvi, bado hujamsamehe. Anasema hivi, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi alafu utoe sadaka. Sio utoe sadaka alafu useme Bwana atajua mwenyewe. Hapo unakuwa umefanya kazi bure. Anasema ukikumbuka tu una neno juu ya ndugu yako au ndugu yako ana neno juu yako, hamjapatana vizuri. Anasema kwa kumbuka uko kwenye mstari wa sadaka. Anasema hiyo sadaka usitoe kwanza, kubaliana, kupatana. Kama ni kusamehe, hajakusamehe, kama umemkosea, hata hujaomba msamaha au hata yeye, yani bado hamjawa vizuri, anasema rudi, patana naye, alafu uje utoe sadaka. Mungu yuko very serious na moyo wa mtu ambao unaweza kutoa sadaka kuliko hata sadaka yenyewe. Hilo ni jambo la kwanza la kufahamu kuhusu moyo wako na sadaka yako. Moyo wako ni wa muhimu zaidi. Jambo la pili, shetani anaweza kuingia ndani ya moyo wa mtu na kuujaza. Narudia tena, shetani anaweza kuingia ndani ya moyo wa mtu na kuujaza. Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali ya kujua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Mstari wa pili, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Moyo wa kumsaliti. Kwa shetani anaweza kumtia mtu moyo wa kutenda mabaya. Shetani anaweza kumtia mtu, imagine, shetani anaweza kuingia ndani ya moyo wa mtu. Unashangaa mtu, huyu mtu sikumjua kama yuko hivi, huyu mtu hakuwa hivi. Ni shetani amemtia huyo mtu moyo wa namna hiyo ambao wewe unaona. That is why nilitangulia kusema siku ya kwanza kabisa kwamba kwenye kitabu kile cha Zaburi mstari wa 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikatenda dhambi au nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno. Kwa usipoweka neno, moyo ukawa empty, maana yake shetani anaweza akaingia akakaa akaweka roho yoyote anayotaka wewe. Iwe roho ya kusaliti, iwe roho ya hasira, iwe roho ya wivu, iwe fitina yoyote tu, shetani anaweza akaweka. Usipoweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, usipopanda neno la Mungu ambao ni mbegu njema ndani ya moyo wako, shetani anaweza akapanda mbegu ya kwake na kujaza moyo, anaujaza moyo pomoni hivi, yani hadi unamwagika. Ndio maana unasema hivi, huyu mtu anamua mtu kabisa huyu.
Hana ubinadamu. Why? Maanake ubinadamu wa mtu umejaa ndani ya moyo wako. Sasa wewe sio huu mwili. Huu mwili ni kasha tu ambalo linaendeshwa. Wewe ni yule wa ndani ambao shetani anaweza akamjaza au Roho wa Mungu anaweza kumjaza. Ndio maana kwa Biblia inasema hivi, bali mjazwe Roho. Mjazwe Roho. Sio mjazwe roho zingine, Roho maana yake Roho wa Mungu. Ukijazwa Roho wa Mungu ndio unaweza kuendesha huu mwili kwa vitu vya kimungu, sio vya kishetani. Ukiona maisha yako yanaendeshwa kwa vitu fulani vya kishetani, yani wewe mwenyewe unakuwa uelewe, inabidi uangalie, ukae chini kwanza, fanya kuedit. Fanya kuedit, usihangaike na cover la kompyuta. Fanya kuedit internal storage ile. Software zile, fanya kuedit, tengeneza kwanza, update system za ndani ambao ni moyo wako, ndio utajua matokeo au utaona matokeo ya nje. Jambo la tatu la kufahamu, jambo la tatu la kufahamu, anasema Mungu anaweza kumpa au kukupa moyo mpya na roho mpya ndani yako. Mungu anaweza kumpa mtu yeyote roho mpya au moyo mpya. Kitabu kile cha Ezekiel sura ya 36 mstari wa 26 na 27. Ezekiel 36 mstari wa 26 na 27 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho yangu roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa kinachofanya wewe utende sheria ya Mungu au hukumu za Mungu au amri za Mungu ni kwa sababu Mungu ameweka roho yake ndani yako, amekujaza roho yake, kwa sababu kinachomwendesha mtu ni roho ambayo imemjaza. Na jana nikasema moyo wa mtu una madirisha mawili ambayo yanaweza kuruhusu vitu kuingia. Dirisha la kwanza ni masikio, kile anachokisikia, habari unazozisikia. Lakini dirisha la pili ni macho, vitu unavyoviona, mazingira ulionayo na vitu unavyovitazama, aidha unavyotazama kwenye mazingira au unavyovitazama hata kwenye simu yako. Hivyo ndio vinaweza vikajaza moyo wako. Hayo ni madirisha. Maanake utaka kudhibiti moyo wako, dhibiti au funga hayo madirisha mawili. Ifungulie kwenye vitu vyema ambavyo unatamani kuonekana kuwa navyo wewe kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Maana yake nipe moyo wako ili niujaze sheria zangu. Nipe moyo wako ili niweke pendo langu ndani ya moyo wako. Nipe moyo wako ili nikuendeshe katika sheria zangu. You can be struggling. Unaweza ukawa una struggle kutenda vitu fulani ambavyo vinakubalika.